Mtazamaji wa Kidani Stars, karibu katika Kidani Sports leo. Mabosi wa Simba tayari wamekubaliana kumpa mkataba beki mwa Ivory Coast Pascal Serge Wawa kwa sharti la kufanya vipimo kabla ya kumsainisha ili kujua afya yake. Hiyo ikiwa ni siku chache tan¬gu beki huyo atue hapa nchini na kuanza mazoezi ya pamoja na Simba katika kujiandaa na Kombe la Kagame litakalofanyika jijini Dar es Salaam kuanzia Ijumaa ya wiki hii. Beki huyo juzi Jumatatu alianza kufanya mazoezi kwenye uwanja wa Boko Veterani uliopo jijini Dar es Salaam akiwa na Nigeria Victor Patrick. Kwa mujibu wa taarifa zilizopo, wamefanya mazungumzo na beki huyo na kufikia mwafaka kumsajili kwa dau la shilingi milioni 30 kwa mkataba mwaka mmoja pekee. Lakini habari njema kwa mashabiki wa Simba pia ni kwamba leo kipa wa zamani wa Yanga Deogratius Munishi Dida anasaini mkataba wa miaka miwili kuitumikia Simba. Dida awali aliwahi kuwa kipa wa Simba, kaondoka na kwenda Yanga na baadaye akakimbilia Afrika Kusini ambapo alijiunga na timu ya Tucks ya nchi hiyo, ambapo taarifa zilisema kuwa hakuwa anapata nafasi ya kutosha ya kucheza katika kikosi hicho. Hata hivyo, hivi karibuni kipa huyo alitoa hapa nchini na taarifa kusema kuwa anajiunga na timu ya Yanga, lakini habari ambazo tumezipata ni kwamba anasaini kuichezea Simba leo. Chanzo cha ndani cha uhakika kutoka kwenye uongozi wa Simba kimesema kuwa Dida atasaini mkataba miaka miwili leo, ikiwa ni siku moja tu baada ya Meddie Kagere na Pascal Wawa kutua kwenye kikosi hicho cha Msimbazi. Mtazamaji wa Kidani Stars, kumbuka kusubscribe kwenye channel hii hapa kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia. Lakini kama umesubscribe basi kumbuka kuturn on kitufe chenye alama kengele karibu na neno subscribe ili upate notifications pale video mpya itakapokuwa imeingia katika channel hii hapa ya Kidani Stars.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.